E-Newz.
Mengi yamesemwa, mengi.
Mrembo aliyevua taji la Miss Tanzania 2014 kutokana na utata mkubwa uliogubika ushindi wake huo, Siti Mtemvu, usiku wa jana katika mahojiano live na exclusive na Nivana, amewacha kwa mara nyingine tena wapenzi wake njia panda baada ya kukataa kabisa kuweka bayana swala la umri wake. Siti aligoma kabisa kuzungumza swala hilo licha ya kubanwa na mtangazaji wa Nivana Deogratius Kitama kufuta utata wa umri wake, kati ya mambo mengine kukiwa na vielelezo vya cheti cha kuzaliwa kinachoonyesha mrembo huyo amezaliwa mwaka 1991 ambacho alikikubali uhalali wake, na passport inayoonyesha kuwa amezaliwa mwaka 1989. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kiti moto ama sofa moto la Nivana.
Una miaka mingapi, Siti?
Well, asante kwanza kuniuliza hilo swali kwa sababu nilikuwa najua nitaulizwa. So kitu ambacho ningependa kuambia Deo na Watanzania ni kwamba pale nilipoamua kuongea watu hawakunisikiliza na wakasema walivyokuwa wanataka, wakanirushia mawe. So hata kama leo hii nikisema na miaka 20, 30, 40, what difference does it make? So nime move on na hayo mambo, na ndio maana nimeandika kitabu, nimeamua nifunge huo ukurasa, na ningependa Tanzania ifocus na vitu ninavyofanya sasa hivi ya kufaidisha jamii.
Lakini kwa sababu tumesubiri miezi 6 kwa ajili ya hiki na hatimaye unasema kwamba wewe mwenyewe ukapata nguvu sasa ya kusema kwamba now I can speak to the nation, na tumekuja hapa live unaongea na Watanzania.
Yeah.
Nadhani ni haki yao sasa kujua Siti ana miaka mingapi kama kioo cha jamii.
Yeah, kwa kweli. Yeah, kama kioo cha jamii, lakini nimeamua kufunga huo ukurasa kwa sababu chochote nitachosema sasa hivi ni kwamba yatavumua tu mambo ambayo yalikuwa yamepita. Kurasa.
Ulidanganya umri wako lakini
Kanunue kitabu usome.
cheti chako ambacho umeonyesha siku ya press conference kimeonyesha kwamba umezaliwa mwaka 91 tarehe 31 mwezi wa 5. Nyota gani wewe?
May. Gemini.
Gemini. Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1991. Unakitambua kile cheti? Unakitambua. Kwa hivyo wewe una miaka 24 kwa hiyo. Hiyo ni ndio ama
No, kusikiliza, I mean, I'm listening to you. Like, yeah.
Na kama hauna kitu cha kuficha Siti, naomba tumalize hivi sasa. How old are you? Una miaka mingapi?
Really? Deo na Watanzania. Nimefunga ukurasa na ningependa watu waniheshimu kwa maamuzi niliyofanya. My age, it's my personal thing.
Kwa majibu hayo ya Siti Mtemvu bado anatuacha na maswali mengi kuhusiana na umri wake halisi, licha ya yeye binafsi kubaki akisisitiza kuwa ameachana na yote yaliyopita.
Kaupa hatunaye tena na alishafariki.
Star wa filamu Hashim Kambi, ambaye anafanya vizuri katika tasnia hiyo kwa miaka 10 sasa, amekiri kuwepo kwa uchache wa waigizaji wa makamu yake katika tasnia hiyo, hali iliyotengenezwa na imani potofu kuwa uigizaji ni uhuni katika kipindi cha nyuma. Hashim amesema kuwa binafsi alishawishiwa kuanza kuigiza baada ya nafasi za uhusika wa watu wazima katika filamu kuwa zinafanywa na watoto, na hivi sasa kukiwa na watu wazima wasiozidi 5 katika tasnia hiyo nzima, na hapa anafafanua zaidi juu ya hilo.
Kila kitu kina mwanzo wake. Sasa hii movie imetokea ghafla tu hapa Tanzania. Sasa kupata hata wakati mimi nashauriwa kwanza kuingia, walilalamika kina Richo wakasema kwamba tumekuwa tunachukua watoto wadogo na kuwafanya watu wazima, kitu ambacho hakiendani. Kwa akasema tunakuomba ujiunge. Sasa by then wakati tunaingia, mimi nimeingia about miaka 10 iliyopita, 12. Ilikuwa hichi kitu bado kinaonekana kigeni, lakini pili watu walikuwa wanaona kama vile unaonekana muhuni muhuni hivi. Kama vile una akili nzuri chizi hivi. Hakujua kwamba kitakuja kuwa kitu cha maana na chenye faraja kwa watu. That's why wazee tuko wachache tu, nadhani tuko 4 5. Lakini sasa hivi nimegundua kwamba wengi wanaanza kujitambua na wengi wanaanza kujiunga.
Msanii wa muziki Linex Sunday Mjeda amesema kuwa amebadilisha mfumo wake wa maisha kwa kiasi kikubwa sasa, na amekuwa ni mtu wa kutoonekana ovyo kutokana na kuzidisha kasi katika show, studio na kutafuta dili zitakazomuingizia kipato. Linex ameeleza kuwa katika nyakati hizi za sasa ni ngumu sana kumuona katika maeneo kama bar, akiwa muda mwingi anatumia katika maofisi na nyumbani akiwa amepumzika kutokana na ratiba yake kumbana mno, kama anavyoeleza hapa.
Swala mimi kuamua kutokuonekana ovyo. Unajua labda kuna watu wamezoea kukutana na mimi ovyo sehemu tukutana na mimi, lakini nowadays mimi siishi hivyo. Naishi kwa kumaintain mitikasi yangu, afu mimi ni mtu ambaye niko busy sasa hivi, yani kwamba najiless sana.
Kwa hiyo mchana kwenyewe ni mchana, hapa kama utaniona utakutana labda kwenye maofisi ya watu, mimi naenda kustruggle kutafuta deal. Kwa sababu mimi na apart from single ambazo natoa na shows ambazo zinasababisha naishi, mimi naishi pia kwa matangazo, kutengeneza matangazo ya biashara. Kwa hiyo ili kukutana na mimi utakutana na mimi labda kwenye maofisi, lakini huwezi kunikuta baa, huwezi kunikuta wapi nowadays, kwa sababu labda nikitoka kwenye mitikasi yangu nakuwa nimechoka. Kwa hiyo ndio maana sionekani, umeelewa? Kwa hiyo tatizo ni itakuwa kwa sababu labda watu hawanioni, ndio maana wanaona Linex 1 2 3. Unajua bwana, sio Tanzania tulivyo tena.
Kauli hii ya Linex ni kufuatia hisia alizozikanusha vikali kuwa amepotea katika game na sanaa yake haifanyi vizuri tena kama kipindi cha nyuma.
Mambo vipi? Mi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa, msanii wa filamu kutoka Swahiliwood. Unaangalia East Africa News na Dominic Nyalifa. Chezea.
Okay, down down to hala 5 na picha la kwanza naloanza nalo leo ni kutoka kwa mshikaji huyu hapa, nakwambia call me Athman Yusuf Kitwara wa Musoma Nyamatare. Huwa sikati tamaa kutizama E-Newz, takataje tamaa sasa. Hala 5 kwa Jamali Selemba, Latif Ibrahim, Ima Sadala, Umi Kitwana, Shaban Musoma Boy. Anamaliza na kukwambia call me Athman Kitwara wa Musoma na hala 5 namna hiyo. Zamu yako 2015 usichukulie poa. Jamali Selemba all the way from Kabogo mwisho wa reli Kigoma. Nipo na mchizi wangu wa kuitwa Wilson Chigolo. Huwa hatukosi kuangalia E-Newz the big show. Hiyo ni kweli kabisa. Na huyo mwisho nakwambia oi ni aje pande fulani hivi za Mbagala ndipo anapotokea. Anakwambia nipo na mwanangu Tito Mapunda, tunacheki E-Newz ya EATV tinga namba 1, Halafai kwa Bakari Mwantende, Endrama Ngozi, Pino Charles na wengine kibao washikaji zao. Anamaliza na kuambia call me Waziri Delo aka Mgumu. Okay, E-Newz at eatv.tv ndo anwani ya kututumia picha poa kama hizi hapa na vile vile video fupi kwa ajili ya Hala 5, more face more flavor. Tunamaliza E-Newz na video hii hapa. I'm out.
Call me Asmani Yusuf Kitwala Msoma Nyamatale, ukipenda niite mwanafamilia wa E-Newz. Huwa sikosi kutizama E-Newz day after day na mtu mzima Dominic Nyalifa. Na hapa big up washikaji zangu Jamali Selemba, Latifu Ibrahim, Shabani Msimboi, Wilson Chigoa, bila kumsahau Ima Sadala. Keep watching EATV day after day. Hala.
E-Newz.